Mwezi wa 8, ukiacha huu mfuko wa dhamana, mikopo ya moja kwa moja ambayo tumeitoa kama TADB kwenye sekta ya mifugo peke yake ilikuwa ni bilioni 23.8, na hii bilioni 23.8 imegawanyika katika makundi hayo makuu matatu ya sekta, ambao kwenye upande wa uzalishaji wa maziwa mikopo iliyotolewa ni bilioni 11.8, na hii imesapoti viwanda vinne vya uzalishaji wa maziwa ambao jumla vina uwezo wa kuzalisha installed capacity ya lita 190,000, na viwanda hivi vimetoa masoko ya uhakika kwa wakulima wanaozidi 6,000.
Akikamatwa kwenye hifadhi, tukipiga mnada, mifugo inapotea na yeye maskini hapo hapo na ana paralyze anakufa. Sasa ni vyema tukawa labda kama ni TADB basi wawe na kitengo maalum cha kukopesha wafugaji. Hiyo inaweza kawa na tija. Kwa hiyo sio kama naikataa TADB, inafanya vizuri sana. Tena kule Mbeya wamemkopesha hadi Raphael Group, ameanzisha kiwanda kikubwa pale cha mchele na kadhalika.
Kweli wafugaji tunazo changamoto nyingi, lakini baadhi ya changamoto hizi zimekuwa zikitokana na sekta hii ya mifugo kuwa imetelekezwa kwa muda mrefu. Maeneo yetu tunayoyafugia kule vijijini ni maeneo ambayo yameingiliwa na wakulima. Leo tumefarijika sasa kukutana na viongozi na kueleza changamoto zetu, na tuna hakika kwamba sasa nia njema ya serikali iliyopo, mambo haya yataenda kuishi, yataisha na tutafuga kwa amani tukifurahia nchi yetu ya Tanzania.